Mshirika wa Rais Vladimir Putin alitoa onyo jipya kali la nyuklia kwa Ukraine na kwa nchi za Magharibi, wakati kura za maoni zilizotolewa na Russia kama utangulizi wa kunyakua mikoa minne ya Ukraine zikiingia siku yao ya tano na ya mwisho. Kauli za hivi karibuni za Moscow zimekuja wakati nchi za Ulaya zikikimbilia kulaumu na kuchunguza uvujaji wa gesi katika mabomba mawili ya gesi asilia ya Russia yaliyo chini ya bahari ya Baltic, ambayo yatazuia juhudi za kuanzisha upya njia kuu ya kupeleka gesi ya Russia Ujerumani. Kremlin imesisitiza kwamba matatizo ya kiufundi kwenye mabomba yake ya gesi yamesababishwa na vikwazo vya Umoja wa Ulaya. Makabiliano ya Russia na nchi za Magharibi yamechochea mfumuko wa bei duniani na kuzidisha mizozo ya nishati na chakula katika nchi nyingi tangu vita vya Ukraine vianze Februari 24 mwaka huu, ambao ulikabiliwa na vikwazo vikali vya Magharibi na hatua za kulipiza kisasi za Russia. Onyo la leo Jumanne la nyuklia la Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Russia, ni moja ya onyo lililotolewa na Putin na washirika wake katika wiki za hivi karibuni. Wachambuzi wanasema zimeundwa kuzuia Ukraine na nchi za Magharibi kwa kudokeza utayarifu wa kutumia silaha za nyuklia kutetea eneo jipya lililotwaliwa, ambapo vikosi vya Russia vimekabiliwa na mashambulizi makali ya Ukraine katika wiki za hivi karibuni. Onyo la Medvedev lilitofautiana na la awali kwa kuwa alitabiri kwa mara ya kwanza kwamba muungano wa kijeshi wa NATO hautatarisha vita vya nyuklia na kuingia moja kwa moja katika vita vya Ukraine hata kama Moscow itaipiga Ukraine kwa silaha za nyuklia.